Habari za asubuhi mtazamaji wa Kishamba TV, karibu kwenye meza ya magazeti asubuhi hii ya leo. Sisi tupo hapa maeneo ya Kinondoni kuweza kupiga tu story na wadau wawili watatu kwenye meza ya magazeti. Mimi naitwa Morris na mkononi mwangu niko na gazeti la Championi ikiwa leo ni Ijumaa, lakini pia nina gazeti la Mwanaspoti. Tutayapitia tu magazeti mawili japokuwa tupo kwenye kijiwe cha magazeti asubuhi hii ya leo. Kubwa zaidi kwenye gazeti la Championi asubuhi hii ya leo ni draw ya CAF leo. Waleteni tu. Draw ya CAF leo waleteni. Habari kubwa ni hiyo, draw ya CAF waleteni tuwaonyeshe. Gamondi achimba mkwara mzito, lakini Robertinho atamba wapinzani wajiandae na surprise. Hatutoki ng'o. Hapo jana Simba Sports Club bana iliweza kushinda mabao 3-1 dhidi ya Tanzania Prisons, na mpaka sasa hivi msimamo unasomeka Simba akiwa na point 12 akifuatiwa na Azam FC na nafasi ya tatu akiwa ni Dar es Salaam Young Africans akiwa na pointi 9. Sasa Simba wenyewe wanasema hatutoki ng'o pale kileleni. Sasa hawatoki kweli ama mambo yatakuwaje? Lakini kiungo fundi Simba atoa onyo kali. Kiungo fundi Simba atoa onyo kali. Hapa ninaiona picha ya Clatous Chota Chama ambaye jana yeye ameingia tu na akaweza kufanikisha jambo lake la kuweza kufunga goli. Sasa Simba yaichapa Prison na kutua kileleni. Hizo ni katika habari ambazo zinapatikana kwenye gazeti hili la Champion asubuhi hii ya leo. Yanga yahamishia hasira kwa Geita. Young Africans bwana, baada ya kupoteza dhidi ya Ihefu, sasa game inayofuata ni dhidi ya Geita Gold na mchezo huu utapigwa hapo kesho siku ya Jumamosi ikiwa ni Oktoba 7 kunako dimba la CCM Kirumba pale mkoani Mwanza. Hayo ndiyo yaliyojiri katika kurasa huu wa mbele wa gazeti la Championi. Sasa niko na mashabiki wa Simba Sports Club, lakini pia niko na mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans. Bwana mzee wangu, inakuwaje bwana?
Safi vipi?
Uko vizuri?
Fresh.
Mbona kinyonge sana?
Ah, hamna.
Wewe ni mnyama, wewe ni mtu wa jangwani?
Ah, si mnyama.
Sasa mnyama gani umepoa leo?
Ah.
Bwana, wanyama wamekimbia kijiwe siku hii ya leo. Jana wameshinda lakini wamekimbia kijiwe leo. Sijajua ni kwa nini wamelala, wanaamka saa 5, saa 6 kwa kile walichokipata jana, hatujaelewa mpaka sasa hivi. Lakini bwana inakuwaje?
Poa tu.
Uko vizuri?
Fresh kabisa.
Mbona kinyonge sana?
Kwa nini wewe mnyonge mzee? Kwa nini wewe mnyonge?
Mnyama wewe mwananchi?
Mimi mnyama.
Mnyama?
Aha.
Umetoka kuamka sasa hivi.
Watu nakula kidole, sinaona hivi tunalamba vidole hapa.
Unakula?
Sinaona tunalamba vidole, fanya ni flat.
Lakini hajaweka wewe jana.
Ndio hivyo lakini zile
Hapa ninayemuona hapa ni Jean Baleke ndio aliyefanya hili tukio la kuweka kidole mdomoni, lakini hajaweka jana.
Wale wale wote kwani mwenye kukipa nyekundu si ndio wale wale tunaonekana.
Bwana, leo draw ya CAF inapigwa leo. Kujua nani na nani ambaye atakutana kwenye kundi la Champions League. Wewe ungetegemea leo upangwe na nani na nani? Kwa sababu kuna gazeti la Mwanaspoti hapa, Poti 1 kuna Al Ahly ya Misri, kuna Wydad ya Morocco, kuna Esperance ya Tunisia, kuna Mamelodi ya Afrika Kusini. Lakini poti B kuna Belouizdad ya Algeria, kuna Pyramid ya Misri, kuna Simba Sports Club mnyama kutoka Tanzania, Petro de Luanda ya Angola. Poti C hapa kuna Mazembe kutoka Congo, Al Hilal kutoka Sudani, ASEC Mimosas ya Ivory Coast. Kuna Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania, lakini kuna Etoile Sahel kutoka Tunisia, kuna Galaxy kutoka Botswana, lakini kuna Nouakchott kutoka Mauritania, lakini kuna Medeama kutoka Ghana. Wewe ungependa hapa katika hawa, kwa sababu wewe upo poti B hapa.
Poti B unacheza na poti gani?
Eh?
Poti B unacheza.
We hapa kuna hatihati hapa ukakutana na watu wa poti C hapa.
Mimi napenda hapa hapa tu.
Eh?
Hapa hapa tu.
Kuna dabi ya Kariakoo kama inataka kuja hivi.
Si Goma tulimalize hapa hapa tu.
Eh?
Goma nataka hapa hapa Bongo.
Kwa hiyo unaitaka dabi?
Sana.
Unaitaka dabi?
Hata sasa hivi mzee.
Kwa hiyo unaita
Mwenyewe si tunatujua sisi.
Unaitaka dabi ya Kariakoo kwenye Champions League.
Kama sio vile, lakini mwenyewe na watu ndio ondoka hiyo.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri wewe?
Uzoefu, sisi tuna uzoefu sana mambo ya mechi za kimataifa.
Kwa hiyo mnaenda kwa sababu ya uzoefu.
Tuna
Mnaitaka hii dabi kwa sababu ya uzoefu. Bwana, hao ndio wenye Simba yao bwana. Wanasema wanaitaka dabi kwa sababu ya uzoefu wao. Kwa sababu ya uzoefu wao. Sasa niko na gazeti la Mwanaspoti hapa asubuhi hii ya leo. Asubuhi hii ya leo nina gazeti la Mwanaspoti ambapo hii ni tunakata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni draw ya CAF, yeyote na aje tu. Hapa kuna picha ya Robertinho kulia na kuna picha ya Gamondi kushoto. Sasa sijajua kati ya hawa wawili ni nani ambaye anasema yoyote aje tu. Kama nilivyokusomea hapo mwanzo kuhusu poti A, poti B, poti C na poti D, katika wale ambao wanatarajia kukutana kunako katika hatua ya makundi. Lakini semeni jingine hapa kuna picha ya John Bocco akionyesha kama kuwafunga mdomo hivi wale ambao walikuwa kama wanaidhiaki hivi Simba, lakini mambo yakawa hivyo. Simba ya iwa Prisons, Brazil tishio. Robertinho bana amezidi kufanya vizuri toka aje kwenye klabu ya Simba, hajaweza kupoteza mchezo wowote ule. Bado niko na mashabiki ambao wametoka kwenye timu mbalimbali wamekuja kwenye kijiwe cha magazeti. Mzee, inakuwaje bwana?
Hulu baba ni aje?
Uko vizuri?
Ile ile. Kamshangi baba.
Bwana, hiyo kauli hiyo lafuzi niliposikia ni Chugastan hiyo.
Amna hapa hapa Bongo.
Na watu wa Chuga asili yao ni kuipenda Simba.
Reality mzee.
Wewe ni mnyama kabisa.
Ile ile. Kabisa mkale.
Sijakosea. Bwana, CAF leo draw yake inapigwa leo. Wewe ungependa kwenye hawa watu ambao wameingia kwenye hii hatua ya makundi, wewe ungependa ukutane na nani hapo ambao unaona kabisa Al Ahly bana nimezoea kumgonga gonga huyu. Ungependa hapo ukutane na nani? Mamelodi mlimtaka sana kwenye CAF Super League.
Aje baba.
Hamjampata. Amewakimbia kama amewakimbia hivi, ameingia kushoto. Hapa wewe ungependa ukutane na nani?
Hapo
Yanga, ASEC, Al Hilal ya Sudan au TP Mazembe?
Mimi mtaka Mazembe hapo.
Au kwa sababu Mwananchi mwaka jana alipiga nje ndani?
Sasa ndio hivyo baba. Ili niamshe popo mapema.
Lakini una historia mzuri wewe na Mazembe. Mazembe anakupiga piga sana.
Anapiga piga mzee. Sasa ndio hapa sasa akija utaona kwamba vipi nafanya vipi.
Unataka kuvunja mwiko?
Wewe unakumbuka kwamba kuna ile makundi ile kumbe fulani Simba ulianzisha, tulimkanda Mazembe.
Sasa lile kombe kaka,
Sasa pia ni historia kashakandwa hiyo.
lile kombe kaka, lile kombe mmelianzisha wenyewe.
Sasa
Mmeziita timu nyinyi wenyewe, mmezilipia kila kitu nyinyi wenyewe. Mshinde kuwafunga kweli?
Baba, sisi hapa kuharibia sio shida. Shida ni waje waonyeshe uwezo ili wajuzi.
Kwa hiyo mnaitaka Mazembe.
Oya Mazembe kitu yoyote yani inakuja mbele sisi tunatafuna.
Dabi ya Kariakoo vipi?
Sasa huyo mwanangu mimi si mchumba kwangu baba. Nishaanza naye juzi kati hapa nishamkanda.
Ile ya Tanga.
Introduction hiyo mzee.
Ile ya Tanga.
Kichwa cha habari kile.
Papatu papatu.
Papatu papatu vipi wote ndio kichwa cha habari.
Papatu alisali anatoka pale kwenye mstari anaibia penati.
Baba. Si unajua mjomba, unajua nini? Kila mwanzo, unajua kila kitu kinaanza kwanza na mwanzo. Mwanzo unaonekana kabisa bwana mtu kashakandwa au sio bwana? Kwa hiyo mbele yao huko sisi tunamaliza.
Bwana, Simba jana mmeshinda na Tanzania Prisons goli lakini kilichoniuma mimi na kilichonistaajabisha goli la mapema lile.
Tena kwa ushindi mkali. Akufungwa.
Dakika ya 12 tu.
Siku zote baba unajua nini? Lazima ndege kwanza umtangulizie namna gani vipi ili aweze kuingia kwenye kamfumo. Kwa hiyo sisi tukamtemea kwanza mambo fulani hivi. Alafu wewe usimuona mwenyewe ufunguo kanyosha mwenyewe hadi ghetto.
Kwa hiyo danganya toto ile. Ndio bwana, nyinyi tangulieni mpate kwanza moyo alafu sisi.
Ile si njiwa, usipomrusharusha hivi mchele atasumbua. Kwa hiyo mwisho wa siku ataka defense kimtindo kimtindo, mwisho wa siku akalegeza. Sisi hawa hapa.
Bwana, hawa ni mashabiki wa mnyama. Leo nimewapata mashabiki wa mnyama tu. Dar es Salaam Young Africans sijui wamekimbilia wapi leo.
Baba acha.
Sasa sijajua kama mambo yamekuwa ni mengi kwao. Gamondi anasema tulieni, ubingwa upo huku.
Baba, huo ni ulimi tu unaongea.
Gamondi anasema bwana tulieni, ubingwa ni wa kwetu.
Sasa baba, hiyo historia haiwezi kuileta kwa sababu gani? Kwa sababu kabisa Robertinho kashachafukwa huko. Ana lake.
Robertinho na lake. Alafu Robertinho mpaka sasa hivi hajapoteza game yoyote.
Yeye kashapoteza moko tayari ya ligi au sio bwana?
Kapoteza hiyo. Na bado ubingwa anasema tulieni upo.
Sasa tule vipi wakati tayari ushaharibu tayari CV, lakini ofisa
Kwani si mechi ya 4 hii kaka?
hata akiwa ya 4 huyo ofisa unamuonaje baba?
Kwa hiyo Robertinho abaki.
Baba, sasa wewe sikilizia kwanza mtu kitu ya kwanza. Yaani apoteze. Yaani akishajua kwamba hapa namna gani vipi lazima itafute hata pointi moja, aache kitu. Huyo ndio kocha. Sema tu ndivyo Lomoni Zarai.
Lakini mnacheza na amuenjoy football yenu.
Hatuenjoy vipi jana hujaenjoy brother?
Amuenjoy football.
Hamna, sio kwa
Na bado msemaji anasisitiza kabisa tutacheza hivi tutachukua ubingwa na mto enjoy.
Sasa sisi tuna enjoy juu kwa sababu gani? Ambaye enjoy, yani kwanza siku zote huwezi kuenjoy masaa yote baba. Kwa hiyo one time kuna muda wa furaha na kuna muda wa maju.
Jana golini bwana nilisema nataka nione golini kocha atampanga nani. Alisalim bwana akakaa golini.
Lakini kazi yake si umeiona.
Lakini mapema tu akaruhusu goli.
Ile foul wewe vipi? Ile hata nyani mwenyewe afati kule. Wewe si umeona foul yake ilipigwa kwanza kizungu, sio kama ya kaka yetu ile.
Vile vitu vinapatikana Msimbazi tu.
Sasa baba.
Lakini kituo kinachofuata na Singida ujue.
Jomba wewe Singida mimi nishakwambia nishaanza naye kule. Kwani sijamtoa kule?
Liti pale ujue. Ile angao ile bana ya ngao ile papa.
Mimi ugenini mimi nakanyaga sasa hivi. Hawa jomba. Wewe si unajua kabisa offside mwenyewe si unaona kazi yake. Toka amekuja Robertinho unaona genini kapoteza. Akikukosa tatu achukua moja yoyoyo. Yeye anaweka mfukoni, acha hata kimoja.
Bana kijiwe hichi leo kimenishangaza sana, kuna watu wa Simba tu. Mimi sijaelewa kwa nini ya watu wa Yanga wameenda wapi kaka? Umeona sasa wananchi wananikimbia wale. Wananchi bwana wananikimbia. Bwana tuangazie kile kilichojiri kurasa wa nyuma wa gazeti la Championi, kombe la dunia kupigwa mabara matatu. Sasa hii itapigwaje? Wewe chukua gazeti la Championi asubuhi hii ya leo, kombe la dunia bwana litapigwa mabara matatu. Kuna bara la Amerika, kuna bara la Afrika ambapo Afrika tutawakilishwa na Morocco na bara lingine. Sasa ni bara gani hilo? Wewe jipatie gazeti la Championi. Irudiwe. Messi aomba Miami imsajili Modric. Mambo yamezidi kuwa mengi sana huko Marekani. Klopp ataka mechi yao dhidi ya Spurs irudiwe. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho hajaridhishwa nacho, lakini gazeti la Mwanaspoti wamepigwa Manchester United wamekaa kinyonge.
Na gazeti la Msimbazi umesoma au umesoma soka? Wewe umesoma gazeti gani hapo? Na hii nani soka?
Soka ndio hili hapa.
Ndio hiyo ushasoma.
Kwa nini hujasoma gazeti la Wananchi? Kwa nini hujasoma gazeti la Wananchi?
Hana jambo, Mwananchi hana jambo.
Kaka, kwa nini hujasoma gazeti la Mwananchi lile? Alafu gazeti limetaradadi kweli kweli.
Sijasoma kwa sababu sijui nisemaje ni. Sijasoma kwa sababu nilitakiwa nilisome tokea jana. Yale nilitakiwa nilisome tokea jana, wangeandika kufungwa kwa jana ningeanza kulisoma jana.
Lakini gazeti silikuwepo jana.
Haijaandikwa kama ilivyoandikwa leo.
Leo kwani wameandikaje pale jamani?
Wameandika kitaeleweka makundi.
Hii makundi bwana makundi bwana yanapangwa leo bwana ya CAF.
Tubidi tuzungumzie ya juzi kwa mkia jana ndio litakiwa waandike, lakini ya juzi kwa mkia jana hawajaandika.
Jana gazeti sililishatoka, mambo yameshapita.
Hakuna yaliyopita yanakumbushwa. Yanakumbushwa pia kama tulivyokumbushwa leo. Unaona? Unaona mnyama huyo hapa. Umeona? Yamekumbushwa. Ya jana yamekumbushwa leo. Kwa hiyo ilitakiwa
Nikasemaje? Juzi mechi ilichezwa ya Yanga. Jana likatoka gazeti akazungumziwa yale ya juzi.
Hajazungumziwa, hakuna ya juzi yazungumziwa zaidi ya mnasemaje?
Bwana wewe sikiliza. Leo Champions League ile draw ya makundi inapigwa leo. Kuna kali fulani hivi kadabi ya Kariakoo kupigwa kwenye Champions League. Kuna kamnukio mnukio fulani. Kaka. Mbona kama umevurugwa na hii dabi?
Mimi nimevurugwa sababu wananichanganya kutokana na maswali. Tulitakiwa tuzungumzie, umesema kwamba hapa unalizungumziaje ile gazeti jinsi leo lilivyo. Ni kwamba ilibidi kwanza ya juzi yaandikwe jana, lakini ya juzi hayajaandikwa, yameandikwa ya leo ambao muda wake jioni. Muda wake ni jioni, draw ichezeshwe alafu kesho yaandike ili leo tupate, kesho ndio yaandikwe tusome.
Ndio maana Ndio maana ya gazeti la leo. Gazeti la leo linaandikaje mambo ya kesho? Gazeti la leo linaandikaje mambo ya jana?
Leo sasa usiku draw ndio inachezeshwa. Kwa kesho ndio takiwa waandike habari hizi. Habari hizi ndio zitakiwa ziandikwe kesho. Lakini wao wameruka.
Mmelala sana leo Simba, sijui kitu gani kilichowalaza.
Tumzungumzie mnyama, ni furaha tu.
Mnyama anasemaje kwani?
Mnyama sikampiga mtu goli 3. Maanake walisema kwamba baada ya kufungwa wao walisema kwamba ligi kwani anaongoza nani? Ligi si anaongoza Azam. Sasa leo walitakiwa waandike kwamba waseme kwamba na leo ligi anaongoza mnyama.
Wapi kuandike wapi huko?
Waandike kwenye gazeti kama walivyoandika jana, watakuwa waandike kwamba
Hili gazeti linahusu mambo ya mwananchi tu basi, ya wananchi tu. Wewe unaona hapa hamna mambo ya wananchi hapa kwenye Msimbazi hapa.
Msimbazi
Hapo ni Simba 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 Simba.
Simba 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 kutokana yale waliyofanya jana.
Bwana, game inayofuata kwenye ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars pale Liti pale mtachomoka.
Tunachomoka.
Pili hiyo.
Wale wetu vizuri tu. Wale ni wetu tu. Hawana shida, japokuwa wanasema tawi lao watafanya mambo makubwa, watawasapoti kama wanavyowasapoti hao wengine kwa kuwapa milioni 25. Matokeo yake waliosapotiwa hizo milioni 25 hata shilingi hawajawapa. Basi na hiyo Jumapili wamesema wataangukia huko, basi nao waende. Sisi kazi yetu kufanya yale ambayo tunatakiwa kuwafanya, hatutoki katika njia.
Bwana, kuna mwananchi mwingine hapo. Mzee, uko vizuri?
Nipo kwema Bwana, tupo vizuri.
Mbona umeamka sura imekunja?
Bwana, tupo shwari mwanangu. Tupo shwari kabisa, kumekucha.
Hebu waambie pale kwanza watazamaji wa Kishamba TV, naongea na nani hapa kwanza?
Naongea na Isaac Mwakababu, Mnyakyusa wa Mbeya huyo. Kweli kabisa.
Huko huko Mbeya ndio mlikopata mauchungu.
Maumivu. Maumivu kipondo.
Panado.
Panado.
Panado ya maji.
Ya maji. Tumeimeza hiyo.
Bwana, gazeti la Mwanaspoti hapa leo, draw ya kafu yoyote na aje tu. Kuna Robertinho huku na kuna Gamondi huku upande wa kulia. Sasa sijajua hii kauli nani ameitoa hapa. Yoyote na aje tu. Bwana, kutokana na kile na wale walioingia kwenye hatua ya makundi, wewe ungependelea hapo kutane na nani hapa ambao unaona kabisa hapa wewe utamweza hapa?
Mimi kama Young Africans tupo tayari kwa timu yoyote, hata watuletee Simba, hata timu yoyote ile, sisi tupo tayari.
Kwa hiyo hata mnyama aje tu.
Aje tu, karibu.
Kariakoo dabi ipigwe.
Wote dabu ipigwe, kieleweke.
Kwa hiyo ukipangiwa na mnyama una pointi 6 zote.
Nipo fresh.
Kwa sasa hizi mechi za nyumbani na ugenini zitapigwa wapi sasa hizi?
Sisi tunataka upanga kokote kule. Sisi tupo tayari, tutaenda. Sio hata watatupeleka Kongo, sijui Kenya, sijui wapi, tupo tayari.
Kwa hiyo yoyote we aje tu.
Yoyote yule.
Jana bwana mtani wako bwana ameshinda goli 3-1.
Ameshinda, haya ndio matokeo ya mpira.
Na hapa jana mlitamba sana, hawezi kushinda. Mababu zetu tumewatuma kule.
Sawa, haya ndio matokeo ya mpira. Wameshinda, tunawapongeza.
Sasa kama ni matokeo ya mpira, nyinyi mbona mlikuwa mnasema sisi kila game tunaua 5 tu?
Ndio. Na sisi tuseme bahati mbaya.
Leo mashabiki wa Yanga wana vigugumizi.
Bahati mbaya. Bahati mbaya.
Bwana, game ijayo dhidi ya Geita Gold kesho pale CCM Kirumba, mtachomoka?
Tutachomoka. Sasa hasira zetu zote za wakomna kumwanya zitaishia kwa nani? Geita Gold.
Hasira?
Hasira zetu zote zitaishia kwa Geita Gold. Lazima apigwe mtu.
Lazima pale pale.
apigwe mtu Pale pale nyumbani kwao.
CCM Kirumba pale.
Pale pale CCM Kirumba. Lazima apigwe.
Apigwe mtu.
Apigwe mtu. Na tena hasira zetu zote zitaishia pale kwa Geita Gold. Tuna hasira, tuna uchungu.
Mna uchungu.
Tumeumia.
Na hawa Simba kwenye gazeti hili la Champion wanasema hawang'oki ng'o kule kileleni.
Sisi pale tutafika. Tutafika, tutaingia. Tunaijua timu yetu nzuri, inacheza vizuri, kileleni tutaingia.
Kileleni kileleni Tutafika tu.
Ile nafasi ile. Mbona tutatoboa? Tutatoboa tu salama tu. Bila shaka yote.
Basi sawa, mimi acha nikushukuru kwa asubuhi hii ya leo.
Asante,
Japokuwa umechelewa, umelala sana.
Nakutakia kazi njema mwanangu.
Haina noma.
Una hasira sana.
Bwana, kijiwe cha magazeti leo kimepoa, kimepoa sana, kimepoa sana. Mimi cha msingi hapa mimi sina la ziada kwa sababu wana Yanga kwanza wamekimbia. Wewe bwana, wewe umekimbia, umechelewa.
Mimi wala sijakimbia, sijachelewa brother.
Kilichokufanya uje sasa hivi nini?
Shughuli zangu kwanza pale nilikuwa naandaa.
Shughuli gani kaka? Jana mmekuja hapa saa 12.
Lazima tuandae supu, mama mengine baadaye kwanza.
Supu?
Kwenye shughuli zangu afu nakuja kusoma.
Yaani leo mnajifanya mnaandaa supu wakati jana mlikuwa hapa saa 12.
Kuwa saa 12 sio shida. Jana tunajua jana tulikuwa tumeingiliwa jana.
Jana ila supu haikuwepo jana.
Hela supu jana haikuwepo kwa sababu tulikuwa tumeshaingiliwa tayari.
Mnyama kamlisha mtu goli tatu.
Mnyama kumlisha mtu goli tatu sio tija. Mnyama si unaona mwendo wake kwanza.
Na pale kileleni anasema ang'oki.
Atang'oka kwa kila kitu, lazima atang'oka. Kwa chochote kile lazima atang'oka.
Na game ijayo anacheza na Singida. Wewe game ijayo anacheza na Geita. Na Geita wanasema amchomoki pale.
Si unajua Mwanza mimi ni nyumbani. Mimi Mwanza nyumbani, wewe Singida nyumbani ha?
Kwani hao wenye nyumbani yao si ndio wamewafunga juzi nyinyi?
Singida unakumbuka wewe una historia ya kumfunga kwake?
Singida.
Toka amepanda ligi.
Ina maana Simba hajawahi kushinda pale?
Hajawahi kumfunga Singida pale.
Pale ni suluhu kufungwa yeye.
Pale ni suluhu au kufungwa yeye.
Una uhakika na hiyo historia hiyo?
Na uhakika na historia, sio Singida United, hii Singida Fountain Gate bwana. Sawa brother.
Kwa hiyo kesho tunachomokaje pale? Nani pale CCM?
Mechi bado ni tafu kwa kila timu. Hauwezi ukatabiri kwamba Simba atashinda au Yanga atashinda.
Kwa hiyo goli 5-5 zile ndio kuishinei.
5-5 tuna hasira nao wale Geita, inabidi watusamehe kidogo kwanza, maana tumejeruhiwa, ni kama yule nyati aliyojeruhiwa yule.
Bwana basi sawa, sisi ngoja tuondoke kwenye meza hii ya magazeti asubuhi ya leo. Wananchi leo wameniangusha sana, hawajaja kwenye meza ya magazeti. Meza unavyoona imepoa, lakini sisi tumefanya hivyo hivyo, ili mradi tu tukufikishie hizi kile kilichojiri kwenye magazeti ya leo. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na Almasi Damu na hii ni Kishamba TV.